Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Kama kawaida basi leo timu ya soka ya Yanga ipo uwanja wa Taifa pale kwa ajili ya kucheza na Ndanda FC watoto kutokea kule Mtwara. Na unavyoambiwa siku ya leo bwana David Molinga ameweza kupata nafasi ya kuanza katika kikosi cha kwanza, na hiki ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Yanga. Kama kawaida golini leo amecheza golikipa namba 2 Farush Kalo, huku fullback namba 2 akiwa ni Juma Abduli ambaye ni captain kwa siku ya leo. Pia tunamwona Adeyun Saleh naye ameweza kupata nafasi ya kuanza. Kuna Kevin Yondani, kuna Saidi Juma Makapu. Kwa upande wa viungo basi kuna Faisal Salum, kuna Deus Kaseke, kuna Rafael Daudi. Na kwa upande wa shambuliaji, baada ya David Molinga kuonyesha makali, basi siku ya leo ameweza kupewa nafasi ya kuanza. Tunamwona Ditram Nchimbi pamoja na Haruna Niyonzima wakimaliza pale mbele. Kwa upande wa wachezaji wa akiba basi kuna Metacha Mnata, kuna Tarik Sefu, kuna Ali Mtoni Sonso, kuna Sibomana, kuna Makame Ibadi, kuna Mrisho Ngasa na Jafari Mohamed. Hicho ndicho kikosi cha kwanza ambacho kitacheza katika uwanja wa Taifa dhidi ya Ndanda FC kutokea kule Mtwara. Mtanange utakuwa ni mkali sana. Tudondoshe maoni yako kutokana na kikosi cha leo. Je, David Molinga ataweza kuwanyanyua tena mashabiki wa Yanga kama alivyofanya katika mchezo dhidi ya Namungo? Tuambie hapo chini katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.